Ladies and gentlemen, welcome to News Time TV, na tunazidi kufuatilia hii habari ya Margaret Nduta ambaye alipatikana kule Vietnam na madawa ya kulevya, na kulingana na sheria ya Vietnam ukipatikana uko guilty huwa unapitia kinyongo. Na tayari wameshatangaza kuwa bado masaa machache tu atakuwa anafanyiwa execution leo hii, so ana muda mchache sana wa kuishi, ila Wakenya wamekuwa wakirai serikali, haswa William Samoei Ruto rais aweze kuingilia kati na kuweza kuokoa maisha yake msichana huyu. So kwa PS wa Foreign Affairs ameweza kuzungumza akisema kuwa Margaret Nduta's case is complex and difficult, but we are doing everything within our disposal to secure reprieve for our national. So wanajaribu kila wawezavyo waweze kuzungumza na serikali ya Vietnam kama itakubali tu ombi la Kenya waweze kumwachilia msichana yule aje hapa nchini, face the law akiwa hapa nchini afungwe na sheria za Kenya. Na sheria ya Vietnam ni kali sana, hasa katika mambo ya haya madawa ya kulevya. Tumeona watu wengi sana kule Vietnam wameweza kunyongwa, even wananchi wao wenyewe wakipatikana na madawa haya ya kulevya huwa wananyongwa. So sheria yao huwa ni kali mno, kali mno. Tumeona viongozi tofauti tofauti pia wakiingilia swala hili kuweza kumwomba tu Rais William Ruto aweze kuingilia kati, kama seneta wa Kisii Richard Onyonka, na nukuu sehemu yake akisema kuwa "I wrote to President Ruto to intervene and free Margaret Nduta from the jaws of death in Vietnam. Margaret is a Kenyan and it will be correct if she was repatriated back to the country to be tried within our laws over the claims that she is being accused of. Ruto should have already made a personal effort in his capacity to initiate diplomatic negotiation." So anasema tu hapo rais anafaa achukue tu jukumu, apige simu moja kwa moja na ikiwezekana aongee na rais wa Vietnam, aweze kumwachilia huyu Mkenya ambaye yuko kule aje hapa nchini face the law na zile sheria zetu za hapa nchini kuhusiana na haya madawa ya kulevya. Na Wakenya wengi pia wanaomba hivyo, wamekuwa wakimrai sana serikali hii ama Rais William Ruto aweze kuingilia kati, aweze kuokoa familia ya msichana huyu ambaye familia yake hapa nchini pia inapitia wakati mgumu sana kutokana na habari hizi. Na vile vile pia PS ameweza kuzungumza na waziri kule Vietnam, na nikinukuu pia amesema, "I had a telephone conversation with Vietnamese Deputy Minister regarding Margaret Nduta's case, conveyed Kenya's concern over the impending execution of our national and reiterated our request for a stay of execution to seek a resolution. Vietnamese authorities are considering our petition. Our mission in Bangkok is actively following up on the case." So Kenya inafaa kusonga na speed sana, sababu wakizubaa kidogo tu msichana huyu anaweza kuwa executed, sababu bado hawajakuwa assured kuwa ataweza kuachiliwa na kuletwa hapa nchini. Na aliweza pia Margaret Nduta mwenyewe aliweza kuomba kuwa kama ataweza kuwa executed, aliomba kuwa angependa tu kuona familia yake ama kuongea na familia yake kwa mara ya mwisho tu kabla hajakuwa executed. Hiki ni kifo cha uchungu mno, kuishi ukijua umebakisha dakika fulani ama masaa fulani ni kifo cha uchungu zaidi. Na tumeona Wakenya wengi kwenye mtandao wakimwombea, wakimwombea, wakiomba tu labda kukuwe na miujiza aweze kutokea, serikali ya Vietnam iweze kukubali kumrudisha hapa nchini ili aweze kufungwa na sheria za hapa Kenya. Na pia mimi naona itakuwa vyema kuwa kama ataweza kuregeshwa hapa nchini, ingawa Vietnam wana sheria ngumu sana, hata wenyewe wanasema hata wananchi wao huwa wanawanyonga wakipatikana na kesi kama hizi. So huenda ikawa vigumu sana, lakini tunategemea miujiza muda wote kuanzia sasa hivi. Dada huyu ataweza kupata afueni ile ya appeal yake kama itaweza kusikizwa na serikali ya Vietnam na kuweza kuweka on hold ile kesi yake ya kuwa executed leo, itakuwa jambo zuri sana kwa familia yake na kwa Kenya kwa jumla. Wakenya wengi pia wamekuwa kwenye mtandao wakijiuliza pia aliwezaje kupita na madawa hayo hadi kufika kule Vietnam, kulingana kuwa amepita more than two ports, so ilikuwa vipi? Lakini Margaret Nduta anasema dawa hizo hata mwenyewe alishangaa kujipata ako nazo, ni kama alikuwa framed up ama zilipatikana kwa bagi yake mwenyewe, mtu alimwekea zile dawa zile kama yeye hana habari. Lakini sasa kulingana na serikali ya Vietnam ni yeye alipatikana na dawa hizo za kulevya na anabeba msalaba huo. So tazidi tu kufuatilia taarifa hii.
Tuweze kuona ikifika yale masaa ambayo I think ni 7:30 ambayo anafaa kuwa executed, tuone kweli serikali ya Vietnam imeweza kusikiza serikali ya Kenya wakaelewana, waweze kuweka on hold hiyo execution, then tukuwe na fresh negotiation, tuone ama serikali ione, hizi serikali mbili ziweze kuona ni njia ipi wanaweza saidia ama kusaidia kesi hii, kama ataweza kuletwa hapa nchini aweze ku face the law kutumia zile sheria za Kenya, na kama ataweza kufungwa hapa nchini pia itakuwa vizuri sana. Wakenya wengi wanaomba sana haswa, by the way, akuja afungwe hapa nchini, hata kama atafungwa maisha, lakini afungwe hapa nchini kando na kuwa executed, sababu execution ni kifo kibaya sana, kifo cha uchungu sana, ukiishi tu ukijua masaa machache umebakisha duniani ama ni kesho huko siku ya mwisho duniani, ni kifo ambacho kina uchungu mwingi mno kwake na haswa jamii yake ambayo atakuwa anaiwacha nyuma, ikiwa serikali ya Vietnam itazidi kukazia ama kukataa matakwa ya serikali ya Kenya. So kutoka hapa News Time TV tunazidi tu kuomba kesi hii ya Margaret Nduta aweze kuachiliwa na kuja hapa nchini face the law na sheria za hapa Kenya. Labda kwako mpenzi mtazamaji, labda una maoni yapi kulingana na swala hili la Margaret Nduta? Unaona serikali imetilia mkazo kweli, imefanya effort yoyote ya kuweza kuokoa maisha yake huyu msichana, ama serikali imelegeza kamba, na ama serikali inafaa kufanya vipi? Maoni yako ni yapi kulingana na hili swala zima la Margaret Nduta ambayo mpaka sasa hivi saizi ako kwenye trending sana kwenye mitandao ya kijamii na dunia nzima inazidi kuangalia na kufuatilia kisa hiki ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Amekuwa akitrend for like the last 3 days, 4 days kwenye mitandao zetu za kijamii. So ni swala ambalo tunaliangazia kwa kina sana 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 na tutazidi kulifuatilia, na pindi tu tunapata habari zozote, make sure uko hapa hivi News Time TV, tutaweza kukujuza any latest updates ambazo tutaweza kuzipata muda wote kutokea sasa hivi. So tuko macho sana, tunazidi kuangazia, kufuatilia kama kutakuwa na any miracle ambayo itaweza kuhappen muda wote kuanzia sasa hivi, kama serikali ya Vietnam itaweza kusema kuwa imesikiza serikali ya Kenya na wameweza kuweka on hold hiyo execution, we have fresh negotiation about hii kesi ya Nduta, basi itakuwa ni jambo zuri sana, jambo ambalo litaweza kufurahisha Wakenya kwa jumla, familia yake itaweza kupata afueni na pia ataweza kupata nafuu kuweza kuponea kifo hicho. So tuko macho, nazidi kufuatilia, so make sure umetune in ama kwa hapa hivi umesubscribe kwenye News Time TV, na tutakuwa tunakuletea habari hizi pindi tu zinapochipuka, tunapozipata na kujuza.